Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapenda kuchukua fursa hii, ndugu mzazi, ndugu mlezi, kukukaribisha sana katika kipindi hichi cha maombi au katika ibada hii ya maombi kuombea malezi bora ya watoto wetu. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kufuatilia maombi haya na wewe unayemkaribisha mwingine kuombea watoto wetu. Mungu akubariki wewe unayeshare link kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kuombea watoto wetu. Mungu akuzidishe na endelee kuikumbuka hiyo sadaka yako ya ushemasi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikose kushare linki kwa mtu unayemfahamu, kama ni baba, kama ni mama, usiache kushare linki ya maombi, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi ambacho Mungu anatusemesha sana kwa habari ya malezi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini tunaombea malezi bora au makuzi bora ya watoto wetu. Kwa nini tunaombea malezi bora au makuzi bora ya watoto wetu? Lengo kuu la maombi haya ni kumlea mtoto, kumtunza, kumwelekeza, kumwongoza na kumwelimisha huyu mtoto ili kesho afanyike kuwa mtu bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo kuu la maombi haya ni kumlea, kumtunza, kumwelekeza, kumwongoza na kumwelimisha mtoto ili afanyike kuwa mtu bora wa baadaye. Kumbuka kwamba yule mtoto ninayemhitaji mimi kesho, inanipasa nimwandae leo. Lile taifa ambalo mimi ninalitaka kuliona kesho, ninahitaji kuliandaa leo. Kwa hiyo mtoto yoyote bora ninayetaka kumuona kesho, mtoto yoyote bora ninayetaka kumuona kesho, mtoto yeyote bora ninayetaka afanye vizuri kesho, ninamwandaa leo yangu. Ninamwandaa leo. Unamwandaa wewe mzazi, mtoto wako unayemtaka kesho, kumuona akifanya vitu vikubwa, kumuona akiwa mahali pa juu, kumuona akifanya vitu vyenye uwezo mkubwa. Unamwandalia huo uwezo wake leo, unamwandalia hiyo nafasi yake leo, unamwandaa kwa kujiamini leo, unamwandaa kwa kujitambua leo, unamwandaa kwa kumwelekeza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, unamwandaa kwa kumtunza leo, unamwandaa kwa kumuongoza leo, na unamwandaa kwa kumwelimisha leo. Huwezi kumwelimisha mtoto ambaye ameshapita ile level ya kumwelimisha. Huwezi kumwelekeza mtoto ambaye ameshapita ile level ya kumwelekeza. Hapo ni maombi tu na neema ya Mungu ingilie kati. Lakini yule mtoto tunayemtaka kesho, yule mtoto wangu ambaye mimi namtaka kesho, yule mtoto wako ambaye unamtaka kesho, lazima uanze kumwandaa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kiri na neno hili. Bwana Yesu, nipe neema ya kumwandaa yule mtoto ninayetaka kumuona kesho. Nipe mafuta ya Roho Mtakatifu. Nipe nguvu ya maombi. Nipe uweza wa maombi. Nipe upako wa maombi. Nipe neno lako ambalo litanisaidia kumwandaa huyo mtoto ninayetaka kumuona kesho. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu kile cha Methali sura ile ya 22 mstari ule wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee au mtu mzima. Biblia inaposema kitu au Mungu anaposema kitu au Biblia inapokuwa imeandikwa mahali popote, kumbuka hii ni sauti ya Mungu juu ya watumishi walioandika Biblia hii. Maana nyingine, mwandishi wa kitabu cha Methali sura ile ya 22 na mstari ule wa 6. Ameniagiza, amenitaka, ameniamuru mimi mzazi niwe na wajibu, wewe mzazi uwe na wajibu wa kumlea huyu mtoto katika njia impasayo. Hii ni amri ambayo Mungu ameiagiza kwetu sisi wazazi, kwamba ni lazima sisi wazazi tuwalee watoto katika njia iwapasayo. Amri hii Mungu ameiagiza kwa sababu watoto hawawezi kujilea wenyewe, bali wanamhitaji mtu mmoja ambaye ni mtu sahihi, ambaye ni mimi, ambaye ni wewe, utakayesimama kwenye nafasi yako kumtengeneza huyu mtoto katika malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuko hapa kuomba na tuko hapa kujifunza. Lakini katika kuomba na katika kujifunza, ni wewe na mimi tutakayesimamia lengo hili kuu la kumlea, kumtunza, kumwongoza, kumwelimisha mtoto ili afanyike kuwa mtu bora wa baadaye. Ni jukumu langu, ni jukumu lako. Kwa hiyo wewe una jukumu la kutii amri ya Bwana kumlea huyo mtoto katika njia impasayo. Wewe una jukumu la kutii lengo hili kuu la kumtunza huyu mtoto, kumlea huyu mtoto, kumwelekeza huyu mtoto ili kesho afanyike kuwa mtu bora wa baadaye. Kumbuka huyu mtu bora tunayemtaka kesho, tunamwandaa sisi. Kumbuka huyu mtu bora tunayemwandaa sisi, tunamwandaa sisi ambao ni wazazi, tunamwandaa sisi ambaye ni walezi. Bila sisi kumwandaa huyu mtoto, bila sisi kumwandaa huyu kijana, bila sisi kumwandaa huyu binti, bila sisi kumwandaa, hatatokea yule ambaye Mungu anamtaka au yule ambaye sisi tunamtaka au yule ambaye wewe unamtaka kama mzazi. Kwa ni jukumu langu na ni jukumu lako kusimamia somo hili, kusimamia maombi haya ili kumsaidia yule mtoto wa kesho kuwa kama anavyotakiwa kuwa. Ni mimi na wewe tutakayesimama katika hili jukumu. Ni mimi na wewe tumepewa nafasi na Mungu. Ni mimi na wewe tumeheshimiwa na Mungu. Ni mimi na wewe tumekubalika na Mungu. Ni mimi na wewe tumepewa hilo agizo la kwenda kumlea huyu mtoto katika njia impasayo, ili huyu mtoto tutakayemlea katika njia impasayo kesho awe raia bora, kesho awe na maadili mema, na kesho awe na utu katika taifa lake, na kesho awe ni kijana mwenye mchango mkubwa ndani ya taifa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mzazi na mlezi, ni jukumu langu na ni jukumu lako la kusimama katika nafasi kwa ajili ya kumlea huyu mtoto. Kumbuka jambo hili kama mzazi. Malezi chanya unayompa mtoto leo akiwa bado mdogo ndiyo chanzo cha utu wake wa kesho anapokuwa mtu mzima. Kila wakati unapokumbuka kwamba unamlea mtoto, ujue kwamba unalea mtoto ambaye kesho utakuja kufaidi wewe, utakuja kujisifia wewe, utakuja kujiheshimu wewe, utakuja kujipigia makofi wewe, utakuja kumtukuza Mungu wewe kesho, kwa sababu ulisimama kwenye nafasi yako ya kumwandaa huyu mtu kuwa na utu na faida kwa taifa lake. Kwa hiyo ukikosea kile chanzo kimoja, unaharibu hatima nzima ya maisha ya huyo mtoto ambaye unataka kumuona kesho. Ukikosea kile ambacho kinaitwa malezi bora, na yamkini kuna mahali umekwisha kukosea, na yamkini kuna mahali umeshaharibikiwa, na yamkini kuna mahali ulishapotea, yamkini kuna mahali ambako tulishakwenda vibaya sote. Wengine watoto wamekua, hatuwezi tena kuwafundisha. Lakini mimi na wewe nataka niseme neno moja kwamba hatujachelewa bado.
Hata kama kuna mahali kumeharibika, hata kama kuna mahali tulichelewa, hata kama kuna mahali hatukufanya sisi kwa sababu hatukupata yale mafundisho na yale misingi, Mungu hajachelewa bado. Sema amen. Roho Mtakatifu hajachelewa bado. Sema amen. Yesu Kristo hajachelewa bado. Sema amen. Bado ana uwezo wa kubadilisha ile hatima ya yule mtoto ambaye ameharibika, hatima ya yule mtoto ambaye bado tunamtaka kesho. Mimi na wewe tuna hilo jukumu la kumtengeneza bado kupitia maombi haya ambayo Mungu ameyasimamisha katika taifa lake, ambayo Mungu ameyasimamisha kwa watu wake. Waombe wanawake, wa baba wakusanyike mahali waombe kwa ajili ya watoto, na Mungu atakwenda kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kusema, ukikosea kile chanzo kimoja, unaharibu hatima nzima ya maisha ya yule mtoto unayemtaka baadaye. Kwa hiyo ili tusije tukaharibu tena, iwe faida kwetu na iwe faida kwa wale tunaowajua, tusimame sote tuombe kwa pamoja, ili tusije tukakosea tukatengeneza watoto ambao kesho hatuwataki. Tunatamani kuona watoto ambao tunawataka. Ni furaha yetu, ni baraka kwa maisha yetu, kwa taifa, kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe sana, na kwa mataifa katika jina la Yesu Kristo. Tunapokuwa katika malezi haya ya watoto, nitakuwa na ujumbe mfupi, na Mungu aubariki ujumbe huu, na Mungu awabariki watu wote watakaosikiliza ujumbe huu, na Mungu akubariki wewe ambaye uko tayari kusikiliza ujumbe huu na kuzingatia, ili twende kumwandaa yule mtoto tunayemtaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto ambaye Mungu anamtaka kesho. Jambo la kwanza katika malezi ya mtoto, katika umri wowote, angalia tabia ya mtoto. Angalia tabia ya mtoto. Katika kuangalia tabia ya mtoto, lazima ujue kwamba kila mtoto ni wa pekee na malezi hayawezi kufanana. Tabia ya mtoto huyu sio ndio utakayomlea mtoto mwingine anayekuja, kwa sababu kila mtoto ana tabia yake. Vile ambavyo watoto wana tofauti ya jinsia, ndivyo pia wana tofauti ya malezi. Jinsi utakavyomlea mtoto wa kiume, sivyo ndivyo utakavyomlea mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni mtoto ambaye anaelewa kwa haraka. Mtoto wa kiume ni mtoto ambaye haelewi kwa haraka. Kwa hiyo unapokuwa unamlea mtoto kama mzazi, tambua kwamba hawa watoto wawili hawafanani. Yamkini Mungu ameanza kukubariki mtoto wa kike na yamkini Mungu ameanza kukubariki mtoto wa kiume. Kama Mungu ameanza kukubariki mtoto wa kike, unaweza ukamlea katika njia ya wepesi sana, na unaweza ukamlea katika njia ya rahisi sana. Unaweza kusema akasikia, unaweza kusema akatii, unaweza kumwelekeza akatii, unaweza ukamuonya akatii. Lakini unapokuja katika malezi ya mtoto wa kiume inakuwa ni tofauti. Si watoto wengi wa kiume unaoelekeza jambo hapo hapo wanalifanya. Kwa nini? Ufahamu wao huwa ni mzito sana katika uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unamlea mtoto, ni lazima uelewe tabia ya mtoto ninayemlea ni ipi. Tabia ya mtoto ninayomwelekeza ni ipi? Tabia ya mtoto ninayemwongoza ni ipi? Tabia ya mtoto ninayemwelimisha ni ipi? Tabia ya mtoto ninayemwongoza ni ipi? Ukishajua tabia ya mtoto wako na ukishaelewa tabia ya mtoto wako, ni vizuri sana na ni rahisi sana kumlea yule mtoto kama vile ambavyo Mungu Roho Mtakatifu atakusaidia kumlea kulingana na tabia yake, kulingana na umri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi unavyomlea mtoto wako, usijaribu kufananisha tabia. Ukasema mbona huyu mtoto hana tabia kama ya mwingine? Hapana. Nasema kila mtoto anayekuja katika maisha ya mtu huwa ana tabia yake binafsi. Na Mungu Roho Mtakatifu katika hizo tabia akupe kuelewa tabia ya kila mtoto na jinsi ya kumlea yule mtoto unayemtaka kesho kutwa awe kulingana na hiyo hiyo tabia aliyonayo. Sema Mungu anisaidie. Kwa mfano, kuna mtoto mwingine unaweza ukamlea na ule mtoto akawa ni mtukutu. Ndiyo, akawa ni msumbufu, hasikii, haelewi. Hata mzazi asemeje, mtoto haelewi. Hata mzazi akataze vipi, mtoto haelewi. Sasa mtoto kama huyu anahitaji sana ukaribu wa mzazi, anahitaji sana uvumilivu wa mzazi, na anahitaji sana kuelekezwa na mzazi. Mtoto yoyote ambaye ni mtundu anahitaji ukaribu sana na mzazi. Usije ukamwachia mtoto wako ambaye ni mtundu mtu mwingine amlee mtoto wako. Hata binti wa kazi usimwamini kwa 100% katika kumlea mtoto wako. Atampiga kila siku, atamuumiza. Mpe nafasi ya kumlea. Ukishajua kwamba yuko hivi na hivi, hata kama uko busy, tafuta mtu sahihi unayemwamini akae na mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akae na mtoto wako. Akae na mtoto wako. Amlee mtoto wako. Amtunze mtoto wako. Amwelekeze mtoto wako. Amuongoze mtoto wako. Amwelimishe mtoto wako ili afanyike kuwa mtoto bora anayemtaka kesho. La sivyo, huyu adui tunayemkataa hapa leo, huyu adui tunayemkataa hapa leo kwamba asionee watoto wetu, anaweza akawaonea. Na mara nyingi sana shetani hutumia mbinu hizi za watoto kuwa watundu kutekeleza kusudi na mpango wake wa kuonea watoto wetu. Wangu na wako wasionewe katika jina la Yesu. Wangu na wako katika tabia zao, shetani hata waonea katika jina la Yesu. Kwa unapotaka kumlea yule mtoto unayemtaka kesho, hakikisha unajua tabia ya mtoto wako. Na tabia huwa inaanza akiwa bado mdogo. Ulishawahi kama ni mzazi umezaa mtoto ambaye analia sana? Yaani mtoto analia ile ana tabia ya ukali. Tabia yake tu ni ukali. Akiwa ameshiba analia, akiwa njaa analia, akiwa amelala hata kwenye usingizi huwa analia. Huyo mtoto ni mtoto ambaye unatakiwa uanze kujifunza, huyu mtoto wangu yuko hivi. Kwa hiyo mara mama anapoanza kujifungua lazima aanze kufuatilia tabia ya mtoto wake. Mpaka mtoto anapofikisha umri wa mwaka, mama ameshajua tabia mtoto wangu hiko namna hii. Watoto wapole wanapozaliwa huwa ni watoto ambao wanapenda kulala sana. Yaani hata wakati mwingine ukisema kwamba nataka kumlisha mtoto, ni lazima umwamshe kwa kumlazimisha ndio mlishe mtoto chakula. Kwa unavyomlea huyu mtoto ambaye ni mlizi, ni mkali, ni tofauti na yule unayemlea akiwa ni mpole na anapenda kulala. Kwa ni lazima sana mzazi, kadri muda unavyoendelea na kadri mtoto anavyokuwa, ni lazima uanze kujifunza tabia ya mtoto wako na jinsi ya kumlea katika hiyo tabia alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtoto mwingine ambaye anapenda sana uhuru. Mtoto mwingine anapenda sana uhuru. Yaani yeye hata hapa nyumbani ni kucheza, ni kukimbizana, ni kuharibu vitu, sijui ni kufanya nini. Yule mtoto naye ana malezi yake. Usimlee yule mtoto kwa fimbo na kwa vichapo eti ndio unamwelekeza. Hapana. Huyu mtoto unahitaji kukaa naye katika lile lengo kuu, yale malengo makuu ya kumlea mtoto. Lazima uhakikishe kwamba katika kumlea unamwelekeza, unamtunza, unamwongoza, unamwelimisha. Katika huo huo utundu alionao, unamsaidia huyo mtoto kuwa mtoto wa tofauti hiyo kesho ambao unataka huyo mtoto awe bora. Lakini wakati unamlea huyo mtoto, usimkatie tamaa wewe ambaye Mungu amekuamini kwamba unaweza kumlea huyo mtoto. Sema amen. Mungu anapokuletea huyo mtoto, haijalishi ni mtoto wa aina gani, Mungu amekuamini ndio maana amemleta huyo mtoto.
Mungu asingekuamini, asingekupatia huyo mtoto. Kwa hiyo Mungu anapokuamini akikupa mtoto mpole, maana yake unamshukuru Mungu. Mungu amekuamini, unaweza kumlea mtoto mpole. Mungu akikupatia mtoto ambaye ni mkali, asikii, bado Mungu vile vile amekuamini wewe kuwa mzazi bora utakayemwelimisha, mwelekeza, muongoza huyo mtoto, na kesho akawa yule ambaye Mungu anamtaka, akawa yule ambaye wewe unamtaka, lakini akawa yule ambaye taifa pia linamtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni muhimu sana kuelewa tabia ya kila mtoto ili kuepusha uharibifu wa adui juu ya mtoto. Mwanzo sura ile ya 4 tunasoma habari za Kaini na Abel. Tabia ya Kaini haikuwa sawa na tabia ya Abel. Tabia ya Kaini alikuwa ni mtu mwenye hasira, mkorofi, hasikii, hatii, haelewi. Tabia ya Kaini ilikuwa ni mtu mtii, anayesikia, anayeelewa na anayeelekezwa na kuelewa. Na ndio maana hata Mungu alipomwambia Kaini, mbona dhambi inakuotea? Je, ukifanya hivi hautapata kibali? Hakutii, kwa sababu aina ya tabia yake. Kwa ilibidi mama yao awalee wale watoto kulingana na mfumo wa tabia jinsi ulivyo, lakini akiwa anamwandaa yule mtoto anayemtaka kesho, yule mtoto ambaye Mungu anamtaka kesho kutwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pili, elewa mazingira ya kumlelea mtoto wako. Elewa mazingira ya kumlelea mtoto wako. Malezi ni chanzo cha nidhamu ya mtoto. Na ndio maana kuna methali inayosema hivi ya Waswahili, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Unapomlea mtoto wako, angalia jamii ya watu iliyokuzunguka ikoje. Jamii ya watu inayokuzunguka inakubaliana na yale maadili unayomlea mtoto wako? Wewe unaweza kuwa unapanda vitu bora, mtoto akitoka nje yako, adui anaenda kumpandia vitu vingine tofauti kupitia watu waliokuzunguka. Na mtoto anaweza akapandiwa vitu kipindi ambacho anacheza na mtoto mwingine, au kipindi ambacho amekwenda kumtembelea mtu mwingine. Mtoto anajikuta kwamba anaanza kupiki, anaanza kuchukua, anaanza kufuata, anaanza kuenenda tofauti na vile ambavyo wewe umemlea mtoto wako. Kwa sababu gani? Mazingira unayomlelea mtoto wako. Kila unapomlea mtoto wako, angalia watu waliomzunguka mtoto wako. Je, watu waliomzunguka mtoto wako katika ndugu, katika walezi, katika marafiki ni watu sahihi? Ili hao watu kesho wasije wakafanyika kumpandikizia mtoto wako vitu ambavyo wewe humtaki huyo mtoto kuwa wa kesho. Hivyo kuna mtoto ambaye wewe kesho unamtarajia, lakini adui akimpandia vitu huyo mtoto hatakuwa kama yule ambaye unamtarajia kesho. Atakuwa vile ambavyo adui anamtarajia kesho. Kwa hiyo adui anaweza kumtumia mtu yoyote katika jamii, iwe ni ndugu, iwe ni rafiki, iwe ni jirani, kuharibu kile ambacho wewe unakitaka juu ya mtoto kesho. Kwa hiyo katika malezi ya watoto, angalia mazingira unayomlelea mtoto wako yanaendana na vile ambavyo unamlea mtoto wako. Mama mmoja akaniambia, Pastor, mimi nimenunua TV nyumbani kwangu, lakini mtoto wangu akae nyumbani kuangalia TV yangu, ni lazima aondoke aende kuangalia TV kwa jirani. Nikamwambia anza kufuatilia kwa nini anapenda kuangalia TV kwa jirani. Je, ni kwa ajili ya rafiki zake? Nikamwambia siku moja hebu karibisha nao rafiki zake, wao wanakuja. Lakini rafiki zake wanapokaribishwa mle ndani hawataki kuangalia kile ambacho yule mtoto anaangalia mle ndani. Na mtoto sasa alishazoea kwenda kukiangalia kile ambacho jirani anakiangalia kule. Baada ya kufuatilia akakuta kumbe wanavyokuangalia kule kwa majirani ni vitu vibaya. Lakini tayari mtoto ameshakuwa affected na vile vitu vibaya ambavyo watoto wanaangalia kule kwa majirani. Kwa mtoto hataki tena kuangalia vile vitu ambavyo ni bora ambavyo mzazi anamtunza. Kwa hiyo unaweza ukamlea mtoto wako kwa mazingira mazuri. Unaweza kumwelimisha mtoto wako vizuri. Unaweza ukamfundisha mtoto wako vizuri. Unaweza kumlea mtoto wako vizuri, lakini jamii iliyokuzunguka ikakuharibia mtoto wako. Nini natakiwa kufanya?
Lazima Mungu anipe hekima na maarifa ni jinsi gani itakavyoweza kumlea huyu mtoto wangu na kumwepusha na hivyo vitu vyote ambavyo adui anaweza kuingilia katikati na kuharibu hatima ya mtoto wangu ninayemtaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini unapofanya vile kumtenga ule mtoto na yale mazingira, unamsaidia yule mtoto kuwa yule ambaye Mungu anamtaka na yule ambaye unamtaka kesho yako. Kumbuka, hakuna mzazi anayetaka mtoto wake aharibikiwe. Watoto wote walioharibikiwa leo, si kwamba kuna mzazi aliyetamani mtoto aharibike. Hapana. Kuna mahali yeye amejitahidi kulea, lakini kuna mahali shetani pia ameingilia kati, amejitahidi kulea. Lakini kazi yako ni nini kama mzazi? Ni kumlea mtoto katika njia impasayo. Hakika hata isahau hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo mazingira yanaweza kuwa tata. Mazingira yanaweza kuwa chanzo cha adui kupita ndani na kwenda kuharibia watoto wako. Mungu akupe uongozi na Mungu Roho Mtakatifu akupatie hekima na maarifa jinsi ya kuwalea watoto wako katika njia iwapasayo. Mtoto unaweza kumlea vizuri akaharibikia boarding. Mtoto anaweza kalelewa vizuri akaharibikia kwa marafiki. Mtoto unaweza kumlea vizuri akaharibikia kwa majirani. Kwa Mungu atupe macho ya roho. Chochote kinachotaka kuja kuharibu watoto wetu tukione kabla akijaenda kuharibu watoto wetu katika jina la Yesu. Tufunuliwe kabla akijafika kule kuharibu hatima za watoto wetu kwa jina la Yesu. Na iwe kwako hivyo kwa damu ya Yesu. Sema amen. Kwa hiyo malezi mazuri ni chanzo cha tabia njema kwa watoto. Mlee mtoto wako katika mazingira yako ili kumwandaa yule mtoto unayemtaka kesho. Na ukimlea mtoto katika malezi mazuri, tabia yake itakuwa nzuri. Na hata atakapoanza tabia mbaya, utagundua huyu mtoto wangu ameanza tabia mbaya. Mungu aligundua Kaini ameanza tabia mbaya, akamuonya Kaini. Kwa hiyo kadri unavyomlea mtoto wako katika mazingira mazuri, hata kama kuna watu wanawalea watoto wao katika mazingira mabaya, hapo mahali unapoishi wewe endelea kupandikiza kumlea mtoto wako katika mazingira mazuri, katika mazingira yenye tabia njema. Huyo mtoto hata yasahau hayo malezi hata atakapokuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukumbuke kwamba tabia mbaya huharibu tabia njema. Unapoona mtoto wako ameambatana na mtu ambaye si wa tabia njema, mkanye, mkanye, muonye, mkaripie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, muonye, mkaripie, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa unatimiza yale malengo kuu ya sisi kukutana katika maombi. Kumbuka, kumlea mtoto ni sehemu pia ya kumkemea, kumuonya na kumkaripia. Kwa unaposema kwamba nitamlea mtoto, nitamtunza mtoto, nitamwelekeza mtoto, nitamuongoza mtoto, nitamwelimisha mtoto, ni sehemu pia ya kumwelekeza jinsi ambavyo anatakiwa kuwa na tabia nzuri. Na tabia mbaya mfundishe kabisa, ni tabia ambayo haileti makuzi na vyanzo vizuri vya tabia njema kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatu, mkatalie adui kuwaonea watoto wako. Sasa hivi adui amegundua mchezo mchafu sana wa kuwaonea watoto wetu, kupandikiza roho mbalimbali ndani ya watoto bila kujali umri. Bwana atusaidie sana. Bila kujali umri. Sasa hivi shetani anapandikiza kiburi. Utakuta katoto kana miaka 2 lakini kana kiburi. Hata ukikaita kako tu kana kuangalia. Na kingine mpaka kanainua kabisa midomo, kana kuangalia kabisa mpaka na jicho. Unasema huyu mtoto ana miaka 2 amejifunza hichi kitu wapi? Mtoto ana miaka 2 anajua kutukana. Mtoto ana miaka 2 anajua kufyonza. Mtoto ana miaka 2 anajua kumkata mtu jicho baya. Sasa mtoto amejifunzia wapi? Malezi. Wazazi tuko hapa kufundishana, na Mungu Roho Mtakatifu ametupa maarifa ya kufundishana. Mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Lazima unapomlea mtoto wako, niliwahi kufundisha kumlea ni kumfuatilia mtoto. Mtoto anapoanza tabia ambayo sio nzuri, ni lazima ugundue kwamba hapa kuna mpango wa adui juu ya mtoto wangu.
Sasa hivi watoto wengi shetani amepanda roho ya kiburi. Roho ya kiburi ambayo imefika wakati mpaka watoto hawaheshimu tena wazazi. Ukiona hivyo, mpendwa mzazi, kaa magotini. Kiburi kinapoanza kwa mtoto, anguko linafuata. Kumbuka chanzo cha kiburi ni msingi, ni msingi, ni msingi wa anguko. Kwa kuna viburi vimepandwa ndani ya watoto leo. Watoto wanawadharau wazazi, watoto wanawadharau walimu. Kila wakati mzazi anaitwa shuleni kwa ripoti mbaya za mtoto na sio ripoti njema. Hii ni roho ya maonezi kwa watoto. Kiburi kwa walezi. Mtoto yuko binti wa kazi, hata kama atamuita ndani, mtoto hayuko, hakubali. Kuna wasichana wengine wa kazi wanapigwa ndani kwa sababu gani? Kiburi cha mtoto. Hii ni roho kamili wapendwa. Ni lazima tupambane, tuiombee, tuiondoe kwa watoto wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiburi hata kwa watu wazima. Siku hizi vijana kijana anaweza kapishana na mtu mzima hata asimsalimie. Kuto kuwasikiliza watu wazima. Hivi ni viburi. Lakini kumekuwa na roho chafu ambazo adui anapanda ndani ya watoto wetu za uzinzi, ushoga, usagaji, ulevi, kuangalia picha chafu, ukatili, uchafu, uchokozi, wizi. Hivi vitu vyote ni maonezi ya adui juu ya watoto wetu. Hizi ni roho za maonezi. Tusimame, tumlilie Mungu atusaidie kuziharibu hizi roho kwa watoto wetu, na watoto wetu wawe salama. Haijalishi mtoto anaenda kanisani. Kanisani mtoto anaweza kuwa mzuri, akifika nyumbani mtoto anabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ni mbinu na mikakati ya adui kwa watoto wetu. Mzazi, unamtaka mtoto yupi kesho? Unamtarajia mtoto yupi kesho? Unamuona mtoto yupi kesho? Unamtazama mtoto yupi kesho? Unamwangalia mtoto yupi kesho? Yule unayemwangalia kesho, yule unayemtarajia kesho, anza kumwandaa sasa, maana anasubiri maandalizi yako, anasubiri wajibu wako ili kumwandaa awe yule ambaye utapiga makofi, utashangilia, utajipiga kifua, utainua mikono, utamtukuza Mungu kwamba hakika Mungu umenipa mtoto. Mungu ametudhamini watoto. Na kama ametudhamini watoto, katika mpango mzima wa kuwalea watoto wetu, lazima tufuatilie haya mambo matatu. Tufuatilie tabia za watoto wetu, tufuatilie mazingira ya kuwalelea watoto wetu, na tufuatilie mpango wa adui wa maonezi juu ya watoto wetu. Na Mungu Roho Mtakatifu atakwenda kutusaidia, tutakwenda kuwa na watoto ambao kesho ni taifa bora na kesho ni kanisa bora ambao Mungu analitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, yule mtoto profesa unayetaka kumuona kesho, anza kumwandaa kuwa profesa leo. Yule daktari unayetaka kumuona kesho, mwandae kuwa leo. Yule mkurugenzi unayemtaka kumuona kesho, mwandae leo. Yule mume unayetarajia kumuona kesho, mwandae leo mama, mwandae leo baba. Yule mama unayemtarajia ukamuone kesho, mwandae leo mama, mwandae leo baba. Yule mwanajeshi unayemtaka umuone kesho, mwandae leo. Yule mwalimu unayemtaka kesho afundishe watoto sekondari, shule ya msingi, chekechea, mwandae leo. Hakuna anayekuja kuwa kesho kabla hajaandaliwa leo. Nani mwenye jukumu hilo? Ni mimi, ni wewe, ni wewe baba, ni wewe mama. Leo tuna ndoa zinaingia kwenye mafarakano na magomvi. Sikiliza, Hakuna ndoa inayoingia kwenye mafarakano na magomvi alafu ikamwandaa yule mtoto wanamtaka kesho. Labda mmoja, mzazi mmoja tu asimame kumwandaa yule mtoto wanamtaka kesho. Hizi ni njia za adui. Hii ni mipango ya adui kutaka kuharibu watoto wetu, kutaka kufarakanisha watoto wetu, kuandaa wale watoto wanaowataka kesho. Kwa jina la Yesu Kristo, adui kamwe hautaonea watoto wetu. Ndoa nyingi zinafarakana na adui anaonea watoto. Watu wengi leo wamefika mahali ambako wanaacha hata watoto wakalelewa na watu wengine kwa sababu wao wamechoka kuwalea watoto. Huu ni mpango wa adui juu ya watoto. Adui kamwe, kamwe kwa jina la Yesu Kristo hautaonea watoto wetu. Hautaonea watoto wangu, hautaonea watoto wa baba huyu, hautaonea watoto wa mama huyu, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Uachie watoto wetu. Watoto wetu sio mali yako, ni mali ya Mungu, ni mali yetu. Mungu ametupa dhamana na Mungu ametupatia zawadi ili kesho, kesho kutwa ufalme wa Mungu uinuliwe, kanisa la Kristo lijengwe na mwili wa Kristo uheshimiwe kwa ajili ya watoto wetu. Hivyo shetani, achia watoto wetu katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ni neno la Mungu. Lichukue, lifanyie kazi. Yamkini kuna mahali ambako hukufuatilia tabia za mtoto wako, hukufuatilia mazingira ambayo mtoto wako anakwenda kukaa, anakwenda kukutana na watu, anakwenda kushiriki vitu. Hukufuatilia mpango wa adui. Neno hili, maombi haya ya kufungua leo macho ya roho, ya kufungua leo masikio ya mwili, ya kufungua leo masikio ya ndani pia, ya kufungua leo masikio ya roho, ya kufungua leo miguu ya rohoni, na kufungua leo miguu ya mwilini, ya kufungua leo kinywa cha rohoni, na kufungua leo kinywa cha mwilini. Utamke neno juu ya huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo. Na ule mtoto kesho awe yule ambaye Mungu anamtaka kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuomba. Tuunganishe imani zetu kwa pamoja, na sote kwa pamoja twende kuomba. Napenda sana maombi ya ukiri. Ninapokuwa ninaomba, omba na mimi, kiri na mimi, kwa sababu tukiunganisha imani na ukiri kwa pamoja, kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Twende tuombe. Naamini uko tayari kwa ajili ya maombi. Tuombe. Tamka pamoja na mimi maneno haya. Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Wewe ni kimbilio langu. Wewe ni tumaini langu. Wewe ndiye uliyenipa hawa watoto. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba msamaha na toba. Yamkini kuna mahali ulitamani nisimame kama mzazi kulea vizuri mtoto wangu, lakini sikuweza. Yamkini kuna mahali ulitamani nimtunze mtoto wangu, lakini sikufanya. Yamkini kuna mahali ulitamani nimwelekeze mtoto wangu, lakini sikufanya. Yamkini kuna mahali ulitamani nimwongoze mtoto wangu, lakini sikufanya. Yamkini kuna mahali ulitamani nimwelimishe mtoto wangu, lakini sikufanya. Mungu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe, na ninaomba unioshe kwa damu yako. Ikiwa ni siku nyingine tena, naomba kuanza upya katika nafasi hii ya kunifundisha kujua tabia na akili ya mtoto wangu, ili nimlee kulingana na ile tabia ninayoitaka mimi, unaitaka wewe Mungu, sio ile adui anayoitaka kwa mtoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu Baba, naomba unisaidie Kuelewa mazingira nitakayomlelea mtoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini mazingira haya sio bora, na yamkini Mungu mazingira haya ni bora pia. Ninaweka mikononi mwako. Ninaomba uyatakase na unisaidie kumlea mtoto wangu katika mazingira haya. Hata kama ni magumu, msaidie Mungu kumlea mtoto wangu, kumfundisha, kumwelekeza, kumwelimisha, kumtunza, kumwongoza, ili yule mtoto unayemtaka Mungu, ninayemtaka mimi, nimuone kesho na kesho kutwa akiwa ni bora, katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninakataa, ninaharibu, ninateketeza, ninaangamiza kila roho chafu, kila roho ya uharibifu juu ya watoto wangu kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Natangaza adui kamwe hautawaonea watoto wangu kwa jina la Yesu. Mahali kokote ulikopanda kiburi, mahali kokote ulikopanda kiburi, mahali kokote, ninakwenda kuamuru hiyo roho ya kiburi, maonezi ya kiburi kwa jina la Yesu. Maonezi ya kukosa heshima, maonezi ya kukosa adabu, maonezi ya kukosa utii, maonezi ya kukosa maadili mazuri, roho za uzinzi, maonezi ya ushoga, maonezi ya usagaji, maonezi ya ulevi, maonezi ya kuangalia picha chafu, maonezi ya ukatili, maonezi ya ukorofi, maonezi ya wizi, maonezi ya kufeli. Kwa jina la Yesu, adui, natangaza hautawaonea watoto wangu kwa jina la Yesu na kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. E Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Kila maonezi ya adui juu ya watoto wangu ninayaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho za kipepo, kila roho za kipepo, kila roho za kipepo ninaziharibu juu ya watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Zisiwepo, zisiwepo, zisisikike, zisionekane, zisiwepo, zisisikike, zisionekane, zisiwepo, zisisikike, zisionekane kwa jina la Yesu na kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila nguvu ya adui inayozalisha uharibifu kwa watoto wangu ili leo waharibikiwe, ninatangaza kwa jina la Yesu, adui hautawaonea watoto wangu kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya watoto wangu kukosa heshima ninaiharibu, haitakuwa kwa watoto wangu. Adui hautawaonea watoto wangu kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya maonezi kwa watoto kukosa adabu ninaiharibu kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawatakosa adabu kwa jina la Yesu. Kila maonezi ya adui kwa watoto kukosa utii kwa jina la Yesu, hiyo roho ya maonezi kwa watoto haitasimama, haitakuwa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uzinzi inaonea watoto haitasimama, haitakuwa juu ya watoto kwa jina la Yesu. Adui, achia watoto wetu, Adui achia watoto wetu, hautaonea watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya maonezi ya ushoga iliyoachiliwa kwa watoto haitasimama, haitakuwa halisi juu ya watoto. Kwa jina la Yesu ninaiharibu. Roho za maonezi za usagaji hazitakuwa juu ya watoto. Kwa jina la Yesu Kristo, roho za maonezi ninaziharibu kwa watoto wetu, ninaziteketeza kwa watoto wetu kwa jina la Yesu. Kila mapepo yaliyotumwa ya ulevi, ya usagaji, ya ushoga, ya uzinzi, ya kukosa utii, ya kukosa adabu, ya kukosa heshima, kwa jina la Yesu Kristo, hizo roho ninazitangazia hazitakuwa, hazitasikika, hazitaonekana, hazitakuwa, hazitasikika, hazitaonekana, hazitakuwa, hazitasikika, hazitaonekana juu ya watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyotumwa, kila roho iliyotumwa, kila roho iliyotumwa, kila roho iliyotumwa, ninaiamuru leo, iachie watoto wangu, iachie watoto wangu, iachie familia yangu, iachie watoto wangu, iachie familia yangu, iachie watoto wangu, iachie familia yangu, iachie watoto wangu, iachie familia yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaiamuru hiyo roho, iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa damu ya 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 Yesu. Ebu washa moto hiyo roho, ebu washa moto hiyo roho katika jina la Yesu. Naiwasha hiyo moto, naiwasha hiyo roho, naiwasha moto, naiwasha moto, naiwasha moto, naiwasha moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kiburi ninaiwasha moto, hiyo roho ya kukosa heshima ninaiwasha moto, hiyo roho ya kukosa adabu ninaiwasha moto, hiyo roho ya kukosa utii ninaiwasha moto, hiyo roho ya uzinzi ninaiwasha moto, hiyo roho ya ushoga ninaiwasha moto, hiyo roho ya usagaji ninaiwasha moto, hiyo roho ya ulevi ninaiwasha moto, hiyo roho ya kuangalia picha chafu ninaiwasha moto, hiyo roho ya ukatili ninaiwasha moto, hiyo roho ya ukorofi ninaiwasha moto, hiyo roho ya wizi ninaiwasha moto, hiyo roho ya kufeli shule, hiyo roho ya kufeli shule, hiyo roho ya kukataa shule, hiyo roho ya hasira, hiyo roho ya ubinafsi, hiyo roho ya ubaguzi ninaiwasha moto, hiyo roho ya uchochezi ninaiwasha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho naikataa, hiyo roho naipinga, hiyo roho naifukuzia mbali katika jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, achia watoto wetu, achia watoto wetu, achia watoto wetu, achia watoto wetu. Adui achia watoto wetu, adui achia watoto wetu, adui achia watoto wetu. Haya moto, haya moto, haya moto, haya moto. Kila maagano ambayo yalifanyika ili watoto wetu wapate kuharibiwa, hayo maagano ninayaribu leo, ninayaribu leo, ninayaribu leo kwa jina la Yesu. Oh, narababa shike. Namtenga mtoto wangu, na watenga watoto hawa, na watenga watoto hawa. Hizo roho natangaza hazitakuwepo, hazitakuwepo, hazitasikika, hazitaonekana, hazitakuwepo, hazitasikika, hazitaonekana, hazitakuwepo, hazitasikika, hazitaonekana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naziamuru hizo roho ziachie watoto wetu, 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 ziachie watoto wetu. Adui kamwe hautaonea watoto wetu, hautaonea watoto wetu, hautaonea watoto wetu, hautaonea watoto wetu, hautaonea watoto wetu katika jina la Yesu. Adui kamwe hautaonea watoto wangu, hautaonea watoto wangu, hautaonea watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, na watoa watoto wangu kila mahali ambako adui ametangaza maonezi juu yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, na watoa katika maonezi ya kiburi, na watoa katika maonezi ya kukosa heshima, na watoa katika maonezi ya kukosa adabu, na watoa katika maonezi ya usaliti, Na watoa katika maonezi ya kukosa utii. Na watoa katika maonezi ya uzinzi. Na watoa katika maonezi ya tamaa za miili yao. Na watoa katika maonezi ya ushoga. Na watoa katika maonezi ya usagaji. Na watoa katika maonezi ya ulevi. Na watoa katika maonezi ya kuangalia picha chafu. Na watoa katika maonezi ya ukatili. Na watoa katika maonezi ya ukorofi. Na watoa katika maonezi ya wizi. Na watoa katika maonezi ya kufeli shule. Na watoa katika maonezi ya hasira. Na watoa katika maonezi ya ubinafsi. Na watoa katika maonezi ya ubaguzi. Na watoa katika hayo maonezi. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo roho hazitakuwepo, hazitasikika, wala hazitaonekana, wala hazitabeba ishara juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa maana umenisikia na kwa maana umetenda. Kwa damu ya Yesu Kristo, maonezi ya adui hayatakuwa juu ya watoto wangu. Ninawaficha mikononi mwako. Uwe sababu na uwe chanzo cha kuwalea watoto wangu. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, watoto wangu watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wangu itakuwa nyingi siku zote za maisha yao. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Mungu akupe ushindi juu ya watoto wako. Na chochote ambacho adui amepanga hakitakuwa juu ya watoto wako. Pokea ushindi juu ya watoto wako. Bwana wafundishe watoto wako na waone wale watoto unaotaka kuwaona kesho katika ubora wao, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Tukutane tena Jumatano katika maombi haya, na Mungu akumbuke maombi yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen.